Barabara kabisa mtazamaji, natumai mzima mahali popote ulipo mchana wa leo. Weekend yako iko namna gani? Karibu kwenye makala ya Dunia Wiki Hii.
Bila shaka tangu juma lililopita ni siku nyingine tena tunakutana hapa katika kipindi Dunia Wiki Hii, kipindi ambacho kinaangazia taarifa za kimataifa kutoka kila pembe kote ulimwenguni.
Na bila shaka kama ilivyo ada, mtazamaji, tumekuandalia taarifa nyingi kutoka ulimwenguni, ikiwemo taarifa kuhusiana na kikao cha sita cha Baraza la Umoja wa Mataifa kuhusu mazingira chaandaliwa jijini Nairobi, huku kukiwa na miito ya kuchukua hatua za kukabiliana na hatari zinazokumba dunia.
Kadhalika, mito yatolewa kuhusu mashauriano ya kuleta amani huko Gaza yanayoandaliwa nchini Qatar, huku nchi mbalimbali kote duniani zikiendelea kuwasilisha misaada Gaza.
Na mzozo nchini Ukraine uko kwenye mwaka wake wa pili, huku katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa akitoa wito wa kukomeshwa kwa mzozo huo.
Ndizo baadhi tu ya taarifa japo kiduchu ambazo tumekuandalia katika kipindi Dunia Wiki Hii kwa ushirikiano wa shirika la utangazaji humu nchini KBC na shirika la Xinhua. Unapokea taarifa hizi.
Karibu sasa kwenye makala ya leo. Mimi naitwa Beatrice Gatonye-Ngetich.
Karibu sana, mimi ni Isaac Lemoka.
Tunaanzia jijini Nairobi. Kikao cha sita cha Baraza la Umoja wa Mataifa kuhusu mazingira kiliandaliwa jijini Nairobi, Kenya, huku wajumbe wakikariri wito wao wa ushirikiano thabiti wa kimataifa ili kufanikisha hatua dhidi ya vitisho kwa mazingira duniani.
Zaidi ya wajumbe 4,000 kutoka nchi 182 wanachama, wakiwemo mawaziri, wawakilishi wa taasisi za kimataifa, viwanda, mashirika ya kijamii na wasomi walihudhuria kikao hicho cha siku 5. Kikao hicho kimekuwa kikiandaliwa mara mbili kwa mwaka tangu mwaka 2014. Baraza hilo ndilo asasi kuu duniani ya kufanya maamuzi kuhusu mazingira, ambapo maudhui ya mwaka huu ni hatua bora, jumuishi na endelevu za kimataifa za kukabiliana na mabadiliko ya hali ya anga, uharibifu wa mfumo ikolojia na uchafuzi. Waziri wa mazingira, tabia nchi na misitu nchini Kenya, Soipan Tuya, alisema kongamano hilo lilitoa fursa ya kuimarisha ushirikiano wa kimataifa, hatua za kukabiliana na vitisho kwa mfumo ikolojia vikiwemo mzozo wa hali ya anga, uharibifu wa mazingira na taka za plastiki. Kadhalika, kikao hicho kilijadili maazimio 20 kuhusu madini muhimu, uchafuzi wa hewa, mnururisho wa miale ya jua, kuwepo kwa maji ya kutosha, usimamizi wa bahari na kurekebisha mfumo wa kimataifa wa kifedha. Rais wa kikao hicho aliye pia waziri wa mpito wa kawi na maendeleo endelevu nchini Morocco, Leila Benali, alitoa wito wa ushirikiano thabiti wa kimataifa ili kukabiliana na hatari zinazokumba dunia kufuatia taharuki za kimaeneo na kisiasa na kudorora kwa uchumi duniani. Naye mkurugenzi mkuu wa shirika la UNEP, Inger Andersen, alisema kuwa mizozo inayokumba dunia inatishia usalama, ustawi na uthabiti wa mataifa, na hivyo ipo haja ya hatua za wadau mbalimbali zikiwemo serikali, biashara, mashirika ya kijamii, wanawake, vijana na jamii asilia. Naye mama wa taifa la Kenya, Rachel Ruto, alizindua mkakati wa kurejesha mfumo ekolojia kwenye msitu mmoja jijini Nairobi kwa kupanda miti milioni 500 kote nchini ili kujaliza juhudi za serikali za kupanda miti bilioni 15 kufikia mwaka wa 2032 ili kuongeza kiwango cha misitu nchini kwa asilimia 30. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, mimi ni John Madanji.
Naam, mchunguzi wa kudumu wa Palestina kwenye Umoja wa Mataifa Riyad Mansour aliliarifu Baraza la Usalama la umoja huo kwamba ukanda wa Gaza unakumbwa na baa la njaa linalokithiri kila uchao kutokana na mashambulizi yanayotekelezwa na Israel.
Mansour alihutubia mkutano wa baraza hilo kuhusu ulinzi wa raia wakati wa vita. Alishtumu Israel kwa kusababisha janga hilo la kibinadamu makusudi ili kuwaadhibu Wapalestina milioni 2.3 wanaoishi Gaza. Alizungumzia taarifa zilizotolewa na maafisa wakuu wa Israel mwezi Oktoba mwaka uliopita zilizoashiria kwamba chakula kitatumiwa kama silaha ili kutoa shinikizo kwa Palestina.
Alitoa wito kwa baraza hilo kutimiza majukumu yake, huku akibainisha hatua muhimu zinazofaa kutekelezwa zikiwemo kusitisha vita, kuwasilishwa haraka kwa misaada ya kibinadamu huko Gaza na utekelezaji wa hatua za uwajibikaji kuhusiana na uhalifu wa kivita na uhalifu dhidi ya binadamu unaotekelezwa na Israel. Na maelfu ya Wapalestina waliokusanyika kwenye makao ya muda yenye misongamano mikubwa kusini mwa ukanda wa Gaza wanakabiliwa na vitisho vya kuzuka kwa magonjwa yanayoambukizwa kutokana na hali duni ya usafi na uhaba wa chanjo. Shirika la Afya Duniani limeonya kuhusu hali duni ya afya huko Gaza, huku magonjwa, matatizo ya kupumua, kuhara, matatizo ya ngozi na uvamizi wa chawa yakiripotiwa. Na vikosi vya angani vya Misri pamoja na muungano wa milki za Kiarabu na Jordan viliangusha misaada ya kibinadamu huko Gaza, kwa mujibu wa kituo cha runinga cha Al-Qahera. Naye waziri wa mashauri ya nchi za kigeni wa Jordan, Ayman Safadi, kwenye mkutano wa pamoja na wanahabari na naibu waziri mkuu aliye pia waziri wa mashauri ya nchi za kigeni wa Bulgaria, Maria Gabriel, alisema ufalme huo utaendelea kutekeleza juhudi za kuhakikisha misaada ya kutosha inawasilishwa Gaza. Jeshi la Jordan pia liliangusha misaada aina mbalimbali huko Gaza.
قالت الحكومة.
Naye waziri mkuu wa Palestina Mohamed Shtayyeh aliwasilisha barua ya kujiuzulu kwa serikali yake kwa Rais Mahmoud Abbas. Israel imekuwa ikishambulia kundi la Hamas huko Gaza tangu tarehe 7 mwezi Oktoba mwaka uliopita baada ya kundi hilo la wanamgambo kushambulia eneo la kusini mwa Israel na kuwaua watu 1400. Zaidi ya Wapalestina 29,800 wameuawa kwenye mashambulizi ya angani ya Israel kwa mujibu wa taarifa ya Wizara ya Afya inayosimamiwa na kundi la Hamas. Kasi cha Namasha, Dunia Wiki Hii.
Waziri wa mashauri ya nchi za kigeni wa Brazil, Mauro Vieira, alisema kuwa mataifa ya G20 yanaunga mkono kwa kauli moja suluhu ya kubuniwa kwa mataifa mawili kuwa njia pekee ya kukomesha mzozo wa Israel na wa Palestina.
Vieira aliyasema hayo kwenye mkutano na wanahabari baada ya mkutano wa siku mbili na mawaziri wa nchi za kigeni wa mataifa wa kundi la G20 ulioandaliwa jijini Rio de Janeiro nchini Brazil. Kadhalika alisema kuwa nchi nyingi ziliibua wasiwasi kuhusiana na mzozo huo, huku akizungumzia hatari ya kuenea kwa mzozo huo kwenye mataifa jirani. Mkutano huo ulizungumzia marekebisho ya uongozi duniani ambapo wajumbe walikubaliana kwamba taasisi kuu za kimataifa kama vile Umoja wa Mataifa, Shirika la Biashara Duniani, Benki ya Dunia na Shirika la Fedha Duniani zinahitaji marekebisho ili kukabiliana na changamoto zinazokumba ulimwengu kwa sasa. Mkutano huo wa siku mbili ulihudhuriwa na wajumbe 45 zikiwemo nchi wanachama wa mashirika ya kimataifa. Ujumbe wa China ukiongozwa na naibu waziri wa mashauri ya nchi za kigeni Ma Zhaoxu ulihudhuria hafla hiyo. Mkutano wa pili wa mawaziri hao utaandaliwa mwezi Septemba jijini New York, Marekani. Kwingineko, baraza la mawaziri la Israel kuhusu vita liliamua kwamba ujumbe wake utaelekea nchini Qatar kuendeleza mashauriano kuhusu kuafikia mkataba na kukomesha vita huko Gaza, kwa mujibu wa taarifa ya afisi ya Umoja wa Israel kwa shirika la Xinhua. Mkataba huo unaotarajiwa kuafikiwa unahusisha kusitishwa kwa vita hivyo vilivyodumu miezi minne unusu, kuachiliwa kwa mateka wanaozuiliwa na kundi la Hamas huko Gaza, kuachiliwa kwa wafungwa wa Kipalestina wanaozuiliwa kwenye magereza nchini Israel na pia kuongeza misaada ya kibinadamu huko Gaza.
Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alitoa wito wa kukomeshwa kwa mzozo nchini Ukraine.
Conflict escalating and expanding is very real.
Est bien réel. Dans le monde entier, la guerre accentue les clivages.
And around the world,
Alitoa wito huo kwenye mkutano wa Baraza la Usalama la umoja huo ulioandaliwa kusadifiana maadhimisho ya mwaka wa pili tangu kuanzishwa kwa operesheni maalum ya kijeshi ya Urusi nchini Ukraine. Guterres alisema kuwa miaka miwili baadaye mzozo nchini Ukraine umesalia kuwa donda sugu barani Ulaya na hivyo wakati umewadia kwa amani kuafikiwa kuambatana mkataba wa Umoja wa Mataifa, sheria ya kimataifa na maazimio ya Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Alisema kuwa mizozo ya kimataifa itasuluhishwa kwa njia ya amani na kwamba mataifa yote yatajiepusha kutumia vitisho au nguvu dhidi ya uhuru wa kieneo au uhuru wa kisiasa wa taifa jingine lolote. Alisema kuwa mzozo huo umezidisha bei ya vyakula, misukosuko ya kiuchumi na mzozo wa gharama ya juu ya maisha duniani, huku nchi zinazostawi zikiathirika zaidi.
Kufuatia mzozo huo, Urusi imeteka ngome ya Avdiivka katika eneo la Donetsk nchini Ukraine. Urusi na Ukraine zimekuwa zikisema kuwa zinataka vita hivyo vikomeshwe ila kwa masharti yao. Mzozo huo umeathiri vibaya uchumi wa Ukraine huku mashambulizi ya makombora na droni yakisababisha maafa na kuharibu muundo msingi.
Tukiachana na taarifa hiyo, Jumuiya ya Kiuchumi ya Mataifa ya Afrika Magharibi ECOWAS yenye nchi 15 wanachama iliondoa vikwazo ilivyowekea Burkina Faso, Mali na Niger kushinikiza makundi ya kijeshi yaliyopindua serikali katika nchi hizo kurejesha utawala wa kikatiba.
Rais wa tume ya jumuiya ya ECOWAS Omar Touray alisema kuwa vikwazo dhidi ya nchi hizo tatu vitaondolewa mara moja kwenye taarifa aliyotoa baada ya kongamano la mamlaka ya marais na wakuu wa serikali lililoandaliwa katika jiji kuu la Nigeria, Abuja. Alisema kuwa wanaondoa vikwazo vya mipaka ya nchi kavu na angani baina ya nchi za jumuiya hiyo na nchi hizo pia dhidi ya shughuli za kibiashara na kifedha. Jumuiya ya ECOWAS yenye makao yake makuu jijini Abuja liliweka vikwazo hivyo baada ya majeshi kupindua serikali katika nchi hizo tatu. Kadhalika, jumuiya hiyo ilitangaza kurejeshwa kwa shughuli zote za huduma katika nchi wanachama wa Niger na pia kufunguliwa kwa mali ya Niger kutoka Benki Kuu ya ECOWAS na Benki ya Uwekezaji na Maendeleo ya jumuiya hiyo. Jumuiya hiyo pia iliondoa vikwazo vya usafiri dhidi ya wanajeshi waliopindua serikali ya Niger na familia zao kwa sababu za kibinadamu kabla ya sherehe za Pasaka kwa Wakristo na mwezi wa Ramadhan kwa Waislamu. Vilevile, jumuiya hiyo iliondoa vikwazo dhidi ya raia wa Nigeria kupata nyadhifa katika jumuiya hiyo na kuondoa vikwazo vya kiuchumi dhidi ya Guinea. Mnamo tarehe 28 mwezi Januari, nchi za Burkina Faso, Mali na Niger zilitangaza kwa pamoja nia ya kujiondoa kwenye ECOWAS kufuatia vikwazo hivyo, hali iliyoibua wasiwasi miongoni mwa jamii ya kimataifa, ingawa jumuiya hiyo ilisema kuwa vile haikupokea ilani rasmi kutoka kwa nchi hizo, zilisalia kuwa wanachama wake. Jumuiya ya ECOWAS ilianzisha mwaka 1975 kuimarisha utangamano wa kiuchumi katika sekta za viwanda, uchukuzi, mawasiliano, kawi, kilimo, maliasili, biashara na fedha na pia masuala ya kijamii na kitamaduni.
Huko Hungary, wabunge nchini Hungary waliidhinisha mswada kuhusu ombi la Sweden la kujiunga na shirika la NATO.
Kati ya wabunge 199,194 walishiriki kwenye kura hiyo, ambapo 188 waliunga mkono huku 6 wakipinga. Bunge la Hungary lilipigia kura mswada huo katika siku ya kwanza ya kikao cha majira ya kuchipua cha bunge hilo. Kufuatia hatua hiyo, Hungary imekuwa nchi ya mwisho kati ya nchi 31 wanachama wa shirika la NATO kuidhinisha ombi hilo la Sweden la kujiunga na muungano huo wa kijeshi baada ya bunge la Uturuki kuidhinisha ombi hilo mnamo tarehe 23 mwezi Januari. Sweden itakuwa mwanachama rasmi wa 32 wa shirika hilo kwenye kongamano lijalo la shirika hilo litakaloandaliwa nchini Marekani mwezi Julai. Mswada huo ni sharti utiwe saini kuwa sheria na rais mpya wa Hungary Tamas Sulyok. Hatua hiyo ya bunge la Hungary ilisifiwa na waziri mkuu wa Sweden Ulf Kristersson. Sweden na Finland ziliwasilisha maombi ya kujiunga na NATO baada ya mzozo nchini Ukraine kuzuka mwezi Februari mwaka 2022. Ni sharti nchi zote wanachama wa NATO zingeidhinisha maombi yao kwa kauli moja. Bunge la Hungary lilikuwa limeidhinisha awali ombi la Finland kujiunga na shirika hilo. Tom Mathenji, Dunia Wiki Hii.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inatutamatishia awamu ya kwanza ya makala ya leo.
Usiende mbali mtazamaji, kwani Dunia Wiki Hii ikirejea bado tunazo taarifa lukuki kutoka mataifa mengine ya ulimwengu. Hii ni KBC Channel 1.
Karibu kwenye awamu ya pili ya makala Dunia Wiki Hii.
Na Kenya ilianzisha kampeni ya kukomesha mzozo baina ya binadamu na wanyamapori kote nchini. Jione.
Charles Musyoki aliliarifu shirika la Xinhua jijini Nairobi kwamba kampeni hiyo inahusisha kuelimisha na kufahamisha jamii zinazoishi kwenye maeneo wanakopitia wanyamapori kuhusu jinsi ya kutumia taa na nyua zitakazowazuia wanyama hao kuingia kwenye makazi ya watu ili kuhakikisha wanadamu na wanyamapori wanaishi pamoja kwa amani. Musyoki alisema kuwa ndovu, nyani, simba, fisi na mamba ndio wanyama wanaohusika zaidi kwenye mizozo ya binadamu na wanyamapori. Alisema kuwa tayari shirika la KWS limebainisha maeneo ambako mizozo hiyo hujiri mara kwa mara ili makundi ya kukabiliana nayo yapelekwe humo ili kupunguza vifo vya wanadamu na mifugo na pia kuzuia wanyamapori kuharibu mimea.
We have areas that are hotspots for human wildlife conflict, which we have already mapped across the country. And therefore, KWS is very keen at ensuring that we are able to either eliminate human wildlife conflict or limit it in some way.
Kenya inashuhudia ongezeko la mzozo kati ya binadamu na wanyamapori kutokana na ongezeko kubwa la idadi ya watu wanaoanzisha makazi kwenye maeneo ya wanyamapori, kwa mujibu wa shirika hilo.
Tuelekee nchini Marekani. Rais Joe Biden na aliyekuwa Rais Donald Trump walishinda kwenye uteuzi wa vyama vya Democratic na Republican katika jimbo la Michigan, kwa mujibu wa mashirika mbalimbali ya habari nchini humo.
Mashirika ya habari ya NBC, Associated Press, The Washington Post, jarida la Wall Street Journal, shirika la habari la ABC miongoni mwa mengine yalitangaza hayo baada ya kura kukamilika kwenye jimbo hilo la kaskazini mwa Marekani. Biden alimshinda mbunge kutoka Minnesota Dean Phillips ambaye alikuwa mpinzani pekee aliyesalia katika uteuzi wa chama cha Democratic. Kwenye upande wa chama cha Republican, ushindi wa Trump dhidi ya aliyekuwa balozi wa Marekani katika Umoja wa Mataifa na pia gavana wa zamani wa jimbo la Carolina Kusini Nikki Haley umefikisha jimbo la tano ambako rais huyo wa zamani ameshinda kwenye uteuzi. Uchumi ndio uliokuwa suala kuu kwa asilimia 31 wakazi wa Michigan lilikuwa uchumi, ikifuata na uhamiaji, vitisho kwa demokrasia, huduma za afya, nyumba za bei nafuu, elimu na upatikanaji wa huduma za uavyaji mimba, kwa mujibu wa matokeo ya kura ya maoni. Kasi Chanamasha, Dunia Wiki Hii.
Bingwa wa mashindano ya kuteleza kwa mbao na mashindano ya Olimpiki ya majira ya baridi Yang Yang kutoka China alisifu sana mfano bora wa kundi la wakimbizi linalojiandaa kushiriki kwenye makala ya tatu ya mashindano ya majira ya joto jijini Paris, Ufaransa mwezi Julai.
Yang ambaye pia ni balozi wa nia njema wa shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu wakimbizi aliyesema hayo kwenye mahojiano hivi majuzi na shirika la Xinhua jijini Nairobi baada ya kuzuru kambi ya wakimbizi ya Kakuma nchini Kenya. Alisema kuwa kundi hilo linahitaji ufadhili wa pamoja na wakufunzi na walimu bora na pia vifaa na fursa ya kushiriki kwenye mashindano.
We give them access, there's many possibilities. So that's important to have a refugee Olympic team there to show the examples and to let people understand this awareness of the refugees.
Mnamo mwezi Juni mwaka 2016, Rais wa kimataifa wa Olimpiki Thomas Bach alitangaza kuanzishwa kwa kundi la wakimbizi wa Olimpiki, na tangu wakati huo takriban wanariadha saba kutoka kambi ya wakimbizi ya Kakuma wameshiriki kwenye mashindano hayo Olimpiki ya Rio de Janeiro na Tokyo nchini Japan. Yang alichaguliwa kuwa mwanachama wa kamati hiyo ya Olimpiki mwaka 2010. Wakati kamati hiyo ilipoamua kuanzisha kundi la wakimbizi la Olimpiki, alihusishwa kwenye mashauriano na kushiriki kwenye kura ya kuamua swala hilo.
Sasa tuelekee Misri ambapo nchi hiyo na muungano wa milki za Kiarabu zilitia saini mkataba wa kujenga jiji jipya kwenye pwani ya kaskazini mwa Misri kwa lengo la kuimarisha utalii, uwekezaji na hifadhi za fedha za kigeni. Tazama.
Kufuatia mkataba huo uliotiwa saini na waziri wa nyumba wa Misri Assem El Gaza na waziri wa uwekezaji wa UAE Mohamed Al Suwaid katika jiji kuu jipya la kiutawala Misri, eneo la Ras El Hekma lenye ukubwa wa kilomita 170 mraba lililo magharibi mwa Alexandria litastawishwa. Waziri Mkuu wa Misri Mustafa Madbuli aliyehudhuria hafla ya kutiwa saini kwa mkataba huo alisema kuwa mradi huo utatekelezwa na halmashauri mpya ya jamii za maeneo ya mijini na kampuni ya kimaendeleo ya Abu Dhabi na utaleta dola bilioni 35 za Kimarekani katika uwekezaji wa moja kwa moja wa fedha za kigeni kwa uchumi wa nchi hiyo katika muda wa miezi miwili.
Alisema kuwa upande wa UAE utawekeza takriban dola bilioni 150 za Kimarekani kwenye mradi huo unaotarajiwa kuvutia watalii milioni 8 utakapokamilika.
Na China imeendeleza uhusiano wa aina mbalimbali na mataifa tofauti tofauti kote ulimwenguni, ukiwemo ule wa kielimu, kimatibabu, muundo msingi, kadhalika uwekezaji. Tizama.
Juma la urafiki na ushirikiano baina ya China na Ujerumani liliandaliwa kwenye jiji kuu la eneo linalojitawala la Ningxia Hui, Yichuan, kaskazini magharibi mwa China. Hafla hiyo iliwavutia wawakilishi wa kampuni 41 maarufu za Ujerumani zikiwemo BASF, Bayer na zaidi ya wafanyabiashara 300 huko Ningxia. Wafanyabiashara kutoka Ujerumani walisema wanachukulia China kuwa soko kubwa linaloimarika, huku wakisema wanajiandaa kwa ushirikiano zaidi. Na afisa mmoja zaidi nchini Zambia alisema kuwa usaidizi wa China katika kutekeleza miradi ya usambazaji maji utakomesha uhaba wa maji katika jiji kuu la Lusaka na kufanikisha juhudi za kukabiliana na michamko ya kipindupindu. Balozi wa China nchini Zambia, Du Jiahui, alisema kuwa awamu ya pili ya mradi wa usambazaji maji wa Kafue itatekelezwa ili kuimarisha usambazaji maji katika jiji hilo kuu. Na kijana mmoja nchini Kenya anayependa mazoezi ya Kung Fu kwa jina Ngaruiya Njoge amewafunza maelfu ya vijana mazoezi hayo katika kaunti ya Kiambu katikati mwa Kenya kwa muda wa miaka 20 iliyopita, ambapo kupitia mafunzo hayo vijana wengi wa eneo hilo wameacha maovu kama vile uraibu wa pombe. Na hospitali moja ya Kichina ilitia saini mkataba wa hospitali ya urafiki wa China na Sierra Leone ili kuimarisha ushirikiano wa kimatibabu baina ya nchi hizo mbili mjini Jui, viungani mwa jiji kuu la Freetown. Wataalamu wa kimatibabu wa Kichina wamekuwa wakitoa huduma mbalimbali zikiwemo tiba ya neva, uzazi na matibabu kwa watoto. Na taasisi ya Confucius katika chuo kikuu cha Addis Ababa nchini Ethiopia kilianzisha mafunzo ya lugha ya Kichina kwa maafisa wa polisi ili kuimarisha mabadilishano ya kitamaduni na kutoa huduma bora zaidi kwa raia wa China nchini Ethiopia.
Haya, tuelekee nchini Rwanda. Sherehe mpya ya sanaa iliyoandaliwa na Rwanda inatoa fursa kwa wasanii wa Kiafrika kujenga mahusiano huku ikiangazia uanuwai wa tamaduni barani Afrika.
Sherehe hiyo iliyoandaliwa na kituo cha kisanii cha mpango wa sanaa wa Rwanda, jiji la Kigali na Wizara ya Vijana na Sanaa nchini humo ni hafla ya Kiafrika inayounganisha fasihi, sanaa, ngoma, muziki, filamu, mitindo ya mavazi, upishi na sanaa ya kidijitali. Sherehe hiyo iliandaliwa baina ya tarehe 16 na 25 mwezi huu katika jiji kuu la Kigali, ambapo zaidi ya wasanii 200 kutoka nchi 25 walishiriki kwenye tamasha 60 na huwa inabainisha ubora wa Afrika na pia kutangaza jiji la Kigali kuwa eneo kuu la kitamaduni linalochipuza. Msanii na mwandishi mmoja kutoka Rwanda kwa jina James Kennedy Mazimpaka aliarifu shirika la Xinhua kwamba sherehe hiyo hutoa fursa kwa vijana kufurahia uzuri wa utamaduni wa Kiafrika hasa katika ngoma za kitamaduni. Sherehe hiyo ambayo ni ya kwanza ya aina yake ilianzishwa kuwaelimisha wananchi na pia wasanii wa kitaalamu kwa mjibu wa waandalizi. Hafla hiyo huandaliwa kila baada ya miaka 3 kuunganisha bara Afrika na kuangazia nyanja zote za utamaduni wa Kiafrika na nuiwa kuwajumuisha wasanii kutoka kote duniani katika nyakati zijazo kuonyesha kazi zao za kisanii. Tom Madhenji, Dunia Wiki Hii.
Na kufikia hapo, mtazamaji, ndipo tunatia kikomo taarifa za siku ya leo.
Tukiwa na matumaini makubwa sana kwamba umeweza kufaidi na hizi taarifa kutoka kila pembe kote ulimwenguni.
Tufanye vivi hivi tena wiki ijayo majaliwa. Mimi naitwa Beatrice Gatonye Ngetich.
Kwa niaba ya wote walioshiriki, kwa niaba ya shirika la utangazaji nchini KBC na shirika la Xinhua kutoka China, mimi ni Isaac Lemoka.